Okay bana, leo hii tunaanzia kwa mama yake na Aziza. Mama yake na Aziza ni mateka wa bwana mkubwa Aras. Sasa anapata ugeni kutoka kwa bwana mkubwa Yavuzi. Yavuzi kufika pale akaulizwa, wewe ni nani? Yavuzi akuchelewesha akamwambia mimi ni mume wako. Hunikumbuki kabisa BALA? Akamwambia mimi ni mume wako. Kisha bwana mkubwa anaambiwa, sikiliza, huyo mwanamke Uzunkaya hakumbuki chochote. Tafadhali nakuomba uwe naye mpole. Bwana mkubwa Yavuzi hakuchelewesha fursa, akamwonyesha picha ambayo alipiga yeye Yavuzi pamoja na Aziza binti yao. Bibi yule BALA kuona vile akaanza kukumbuka. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa, hawa vijana watatu walikuwa wanafuata ramani ambayo alikuwa anaelekeza ni wapi alipo mama yao, mama yake na Aziza. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Yavuzi anaambiwa sasa inatosha. Tafadhali Yavuzi, na kuomba tuingie makubaliano kati yangu mimi na wewe, yani wewe upate mke wako pamoja na binti yako, urudi maisha yako kama zamani. Lakini ghafla hali ya hewa ilibadilika baada ya kusikika kwamba Devan yuko karibuni. Bwana mkubwa Yavuzi hakuamini kile kilichotokea kwa sababu ilibidi wamhamishe bibie BALA kwenda upande wa pili. Sasa wale jamaa wakafika mpaka pale, wakabidi sasa Jemo kwa hasira na jazba ikabidi azunguke ile nyumba kwa haraka sana kuangalia kama mama yake yupo au hayupo. Kuzunguka kule bana, wakakuta hayupo. Huko nako upande wa pili bwana mkubwa Yavuzi akaambia tafadhali naomba mkae kimya. Sasa bibi Aziza akapigwa simu na bwana mkubwa Arasa akimwambia kwamba nimempata mama yako. Mama yako yuko na vijana wangu, ila vijana wa Aras wananitafuta, tafadhali na kuomba uwe mpole mama yenu na aleteni. Bibi Aziza akaambia dogo zake, ikawa na shangwe pale nyumbani, shangwe likatapakala kutosha. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Jemo anapewa naye taarifa akiambia kwamba mama amepatikana, Aras amempata mama. Bwana mkubwa Devan akaanza kupatwa na wasiwasi akisi kwa nini yeye hajapewa taarifa ya kwanza kama ameweza kumpata. Devan akaanza kuwa na machale. Ikabidi ampigie simu Mesut akamwambia kwamba hakikishe anajua ni wapi mzigo, yani ampeleze yule shushushu wa babake. Siku yake ilivyofika bwana mkubwa Devan akaanza kumwashia moto bibi akimwambia kwamba hivi anaonekana anamwamini sana Aras, lakini yeye Devan ana wasiwasi kinoma noma na bwana mkubwa Aras. Wakiwa wanazozana bwana Aras akapiga simu bibi akamwambia nakushukuru sana, ila bwana mkubwa Devan akampokonya akamwambia tafadhali na kuona sikuelewi sana, niambie una shida gani na familia yangu, huku akimwambia kwamba kesho na kuomba tukutane. Bwana mkubwa Aras alipewa shukrani zake za kutosha kutoka kwa bibie Aziza, lakini bibie Aziza alikumbatia na bwana mkubwa Devran, ila bwana mkubwa Devran hana imani kabisa na Aras. Sasa kwa upande wa pili bibie Badi anamwambia bwana mkubwa huyu Aras kwamba acheze kata zake vizuri, kwani atakiangalia anaweza akapoteza kila kitu, kisha akamwaga kuondoka zake. Bwana mkubwa bwana sikataka kumpa mahaba mahaba mara vidavi, lakini bibi akamwambia tafadhali naheshimu mipaka yangu na wewe tafadhali uheshimu mipaka yangu. Yaani bibi akamtolea nje bwana mkubwa. Tukihamia upande wa pili, bibi shangwe aliyokuwa nalo akaanza sasa kumwambia bwana mkubwa Devran kwamba kesho mamake akija atamfanyia hiki, itakuwepo hivi, si mamake hata kama atamuelewa kwamba ana mpenzi mpya. Bwana mkubwa akamwambia tuliza mawenge mpenzi wangu.